Ma ta'buduna min dunihi, hamna mnayemwabudu badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa asma'un sammaytumuha, isipokuwa mnaabudu vile ambavyo mnavyoviita kwa majina mliyopanga, antum wa abaukum, nyinyi mnayabudu na babu zenu waliokuwa kiabudu. Samaitumuha, majina mliyopanga. Ma anzala Allahu biha min sultani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakushusha juu ya hivyo mlivyoviita kwa majina yenu uthibitisho wowote wa kuonyesha kwamba hayo ni nini, hivyo ni Mungu. Inil hukmu illa lillah, hapana hukumu yoyote isipokuwa hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Amara an la ya'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri ya kutoabudiwa chochote isipokuwa abudiwe yeye peke yake. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyosimama sawasawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Ya sahiba sijni, enyi wafungwa wenzangu, amma ahadukuma, ama mmoja wenu yule aliota njozi ya kukamua pombe, fayasqi rabbahu khamra, basi atapata kazi ya kumnywesha bwana wake mvinyo. Wa amma al-akharu, na ama huyu mwingine aliyoota mkate kuliwa kichwani kwake, nimeandika fayuslabu fataakulu at-tayru min rasihi. Fayuslabu, basi yeye huyo aliota njozi ya kuliwa mkate kichwani kwake, fayuslabu, atasulubiwa. Fataakulu at-tayru min rasihi, na ndege watakula kichwa chake. Qudiya al-amru, tayari amri imekwisha tolewa, Mwenyezi Mungu amekwisha hukumu. Alladhi fihi tastaftiyani, Mwenyezi Mungu ameshatoa amri ya hukumu ya hayo ambayo mliokuwa mkiyatafutia nini tafsiri ya njozi zenu. Maelezo ni kwamba Yusufu baada ya kueleza itikadi yake ya kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja na kuachana na ibada za watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alidhihirisha wazi kwamba yeye anapata mila za baba zake Ibrahima, Ishaqa na Yakubu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, kwamba hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu hiyo ni fadhila kutoka Mwenyezi Mungu na kwa watu pia, lakini watu wengi hawajui. Lakini akawaambia, enyi wafungwa wenzangu, hivi kuabudu miungu mingi tofauti ni bora au kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu? Kwa sababu nyinyi mnamwabudu, hamna mnayemwabudu ila mnaabudu vile mlivyoviita majina yenu ya kupanga nyinyi pamoja na wazazi wenu. Na Mwenyezi Mungu hakuteremsha uthibitisho wowote juu ya ukweli wa hiyo miungu mnayoiabudu. Basi hakuna hukumu yoyote isipokuwa hukumu ni nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye alitoa amri ya kwamba kisiabudiwe chochote isipokuwa abudiwe yeye peke yake, na hiyo ndiyo.
Sasa ya njozi zao. Ama yule ambaye aliyeota anakamua pombe, basi ajue muda si mrefu atatoka gerezani na atapata kazi ya kuwa mhudumu wa meza, kwenye meza nani ya mfalme pale, mburudishaji. Wakati mfalme amekaa na wageni wake pale na mawaziri, sijui waiter, wakuwa anakwenda anachukua vinywaji anawapa pale, wanakunywa, akimaliza anaondoa. Kila akiingia mgeni anamsevia pale, akimaliza ndiyo kazi atakayopata baada kutoka gerezani. Na huyu mwingine aliyeota kwamba ameota kuna ndege wanakula mkate juu ya kichwa chake, akamtabiria kwamba wewe utasulubiwa, na ukishasulubiwa maiti yako itaenda kutupwa kama mzoga, na huko ndege watakuja kula, watakuja kutafuna nini mwili wako. Kwa hiyo majibu ya njozi hizi alizojibu Yusuf kuambia hawa wafungwa wenzake ndivyo yalivyotokea. Kwa hiyo alichoongezea hapa Yusuf ni kusema waqala alladhi dhanna annahu najim minhuma, na Yusuf akasema kumwambia yule ambaye ilithibiti kuwa yeye atatoka na kuokoka na adhabu ya kifungo, akamwambia udhkurni inda rabbika, ninakuomba unitaje vizuri mbele ya nani, ya bwana wako utakapotoka kwenda kufanya hiyo kazi pale kwenye hekalu au kwenye kasri la mfalme Firauni, usisahau kunitaja kwa mfalme. Sawa. Fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, basi yule bwana baada ya kutoka na kweli akawa amefanikiwa kwenda kupata hiyo kazi ya kutoa huduma nyumbani kwa kiongozi, na shaitani akamsahaulisha kutaja habari za Yusufu mbele ya nani, ya mfalme. Falabitha fi sijni bid'a sinina. Tulisema hapa tuliulizana hapa, je, Yusufu alikaa gerezani miaka mingapi? Hapa Mwenyezi Mungu anasema falabitha fi sijni bid'a sinina, Yusufu alikaa gerezani kwa miaka kadhaa, miaka kadhaa. Sasa tungekuwa na kile kitabu cha sira kinachozungumzia habari za muda aliokaa Yusufu, tungejua alikaa miaka mingapi. Labda sio kwenye tafsiri ya pembeni hapa, aya ya 40 ngapi? 46, si ndio hiyo? Qala Yusufu lilladhi alima annahu najin min sahibaihi, alisema Yusufu kumwambia yule ambaye aliyejua ataokoka kati ya hao wafungwa wenzake, udhkurni inda sayyidika almaliku, naomba nitaje kwa mfalme, wa akhbirhu, na umwambie bi anni madhlumun mahbusun, kwamba mimi nimefungwa gerezani kwa kudhulumiwa. Anamwambia Yusufu huyu mfungwa mwenzake, akamwambia mfalme. Na tukumbuke hapa aliyotoa amri ya Yusufu kwenda kufungwa alikuwa ni nani? Ni waziri. Sawa? Aliyotoa idhni ya Yusufu kwenda kufungwa alikuwa ni waziri ambaye limetokea tukio lile nyumbani kwake. Na hapa Yusufu anamwambia huyu mfungwa mwenzake atakapotoka kwenda kufanya kazi hiyo kwa mfalme, basi asisahau aende akamwambie udhkurni inda sayyidika, na kuomba uende ukanitaje mimi habari zangu mbele ya bwana wako almalik mfalme, wa akhbirhu, na umwambie bi anni madhlumun, kwamba mimi nimefanyiwa dhulma, mahbusun, nimefungwa, nimewekwa mahbusu kwa dhulma, Bila dhambi, bila kosa lolote. Faansa shaitana dhalika rajuli, shaitani akamsahaulisha yule mtu, an yadhkura lilmaliki, kwenda kumtaja, kumwambia mfalme kwamba kule gerezani kuna mfungwa amefungwa bila kosa lolote kwa dhulma. Ndio ujumbe aliopewa, nenda kumwambia mfalme kwamba mimi nimefungwa humu gerezani kwa dhulma na wala sikuwa na kosa lolote. Huyu bwana baada ya kutoka na baada ya kupewa ile shughuli, shaitani akamsahaulisha, hakwenda kumwambia mfalme lile agizo alilopewa na Yusuf. Famakatha Yusuf baada dhalika fi sijni idda sanawati. Yusufu akakaa gerezani kwa idadi ya miaka kadhaa. Hapa haikutaja nini miaka, ni mitatu, minne au mitano, lakini hii ni changamoto ya kwenda kupekua tena ili tupate uhakika, tusiseme tu haijulikani, itakuwa sio sahihi, ni kitu ambacho kinajulikana. Kwa hiyo tutakwenda kufuatilia ili tujue miaka aliyokaa. Baada ya kusahau kufikisha ujumbe huu kwa mfalme juu ya ombi la Yusufu kwamba aende akaambiwa mfalme kwamba mimi nimewekwa mahabusu humu gerezani, sikuwa na kosa lolote. Huyu bwana baada ya kusahau sahau yake ya kumwambia mfalme juu ya hali ya Yusufu gerezani ndiyo iliyosababisha Yusufu akae gerezani kwa miaka kadhaa. Sawa, sahau ya yule bwana ndiyo iliyosababisha Yusufu akae gerezani kwa miaka kadhaa, bid'i sinina. Sasa amekaa Yusufu gerezani humo mpaka likatokea hili lililotokea. Waqala almaliku, siku moja mfalme akasema sasa kuwaambia wale mawaziri wake, jopo lake la washauri wake, kuna tukio lililotokea likasababisha awaite wote kwa pamoja, wakakusanyika wote pale kwa mfalme. Qala almaliku, mfalme akasema kuwaambia wale washauri wake, mawaziri na wengineo, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisati ya ayuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'bunun. Wa qala almaliku, na mfalme akasema, inni ara sab'a baqaratin simanin, mimi nimeota njozi, nimeona ng'ombe wanene, ng'ombe saba wanene, yaakuluhunna sab'un ijafun, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Ameota mfalme njozi ya ng'ombe saba walio wanono walionenepa, wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Na akaota sab'a sumbulati, mashuke saba khudrin, ya kijani kibichi, wa ukhra ya bisati,